Come on, ladies and gentlemen, another day, another dollar, another chapter. Mimi naitwa Ali Kashmiri, pata kitaa Mr. Information. Karibu sana kwenye Experiment ya Thinkers TV.
TV.
Kuhakikisha tunakupa zile updates, tunapiga mastori mengi sana kuhusiana na masuala zima ya burudani na harakati kama hizo. Nipo na alright, na leo bana kwenye Experiment imepata nafasi kubwa sana kuweza tutabonga mastori mengi by the way na WAZENJI Classic all the way kutoka hapa hapa Lami Davi City.
We can.
Dula, ni aje?
Poa poa bro, kama kawa bwana.
Kama kawaida eh? Rizo vipi?
Pamoja vipi?
Fresh kuzuri.
Baridi.
Harakati zinaenda.
Kama
Umepotea sana Rizo. Sasa hivi huonekani sana kama Dula anavyoonekana. Kwa nini?
kweli kutokana na michakato yetu tofauti, kutokana na mimi nafanya muziki lakini na biashara nyingine ambazo nafanya, kwa mara nyingi nakuwa sipo Tanga. Ndio maana kwa mara chache sana kuonekana Tanga.
Okay.
Dula, biashara yako wewe ni muziki.
Hamna, kama alivyokuwa kaeleza kwamba tumetofautiana kidogo. Mimi
Biashara zako.
niko busy sana na mziki.
Yeah.
Okay.
Yaani mimi na research sana mziki.
Okay, nilijua una biashara lakini za hapa hapa Tanga. Maana nisema ana biashara lakini hazipo Tanga.
Unataka umsaidie kwenda kuuza au?
Na
Hizo biashara nyingine zinakuwepo kwa sababu nazo pia ni sponsor mkubwa wa kulea mziki wangu, kutoa support za kuja kama hivi kwenye kipindi, ni kwamba kuna biashara pembeni zinaendelea.
Yeah. Alright.
Sasa mimi zangu hazina movement za kunibana, nimekabidhi watu tu wafanye basi shughuli.
Sawa bana. Salute kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini pia vile vile salute kwa my brother Mwacha Classic kwa kuhakikisha naongeza, au sio?
yeah.
Dula Wazenji. Crew ya WAZENJI Classic ipo au imekufa?
Wazenji ipo, Wazenji ipo, na ndio kama unatuona hapa, yani hapa umetuona.
Ipo. Inawezekana ikawa tunaviona kama ambavyo tunaona kina Mbosso Khan huko, lakini unakuta crew imekufa. Yaani mara mwisho kutoa ngoma yetu pamoja ilikuwa ni lini?
Mwaka juzi eh? Ilikuwa mwaka juzi eh?
Umeona sasa, yani kuna gap kubwa sana
Mwaka juzi.
Kubwa sana.
as a crew kuweza kuachia ngoma. Na ni kwa nini muda mrefu sana imechukua?
Unajua katikati hapo kundi kama kundi lilikuwa na uzito fulani kutokana na kuna management ambayo ilikuwa inatoa support upande mmoja, ilimaliza mkataba na sisi. Kwa hiyo tukawa hatuna ile energy ile ya kusema back to back kama mwanzo. Kwa hiyo ilitubidi hapo tumalizie tu ile kete ya mwisho, alafu tukae tutengeze sasa kitu chengine ambacho kitakuwa kinatoa support kubwa kusukuma mziki kuleta kwa wananchi. Na ndio maana kuona pana ukimya katikati hapo, lakini sasa hivi tunakaribia kumaliza process za kuiunda hicho kitu ili tukija sasa tunakuja kama mwanzo. Yeah.
Okay, ikitokea ukimya huo mwaka juzi kufanya nini ngoma kama crew? Kuna ngoma ngapi ambazo umefanya mwenyewe kama kufikia sasa hivi?
Yes.
Nyimbo zipo nyingi sana. Yaani kama mimi solo artist na nyimbo nyingi.
Na zimetoka zote au?
Amna, kuna moja ilivuja Solemba, ile ilivuja siku ile release ile official.
Solemba ilivuja.
Ilivuja Solemba.
Haikuwa official release.
Yaani Solemba nilimtumia mtu tu asikilize, yani pe maoni yake. Yule mtu akapenda ile nyimbo, kana ushawishi wa kutumia watangazaji. Alimtumia mtangazaji mmoja yupo Radio 5 anaitwa Harbu, akamtumia na Dixie wa Sunrise. Wale mimi ndo nimekaa tu siku napigiwa simu, bwana upo live kwenye kipindi, nyimbo yako inafanya vizuri. Nikauliza, niliuliza na niko on kabisa, nikauliza nyimbo gani?
Ngoma gani?
Nyimbo gani? Na wakati mimi sina nyimbo ambayo nimetambulisha. Nikamwambia hamna Solemba, mbona inasikika inapigwa, na bwana sisi tumefuata tumepokea. Akasema okay. Sikumind kwa sababu ndo tunafanya kazi ili ziende.
Kwa hiyo ilikuwa kama surprise hivi.
Sasa bahati nzuri kwa ile nyimbo ina video tayari. Kwa video nimeshafanya. Kwa mimi nyimbo zangu huwa nikifanya audio kali nikielewa, nafanya video naweka ndani.
Kuna mtu anayekushika yani anakusimamia labda au kuta mara chache sana, yani msanii ambaye hajafika level zile kwa kuona kama hivyo ni ngoma.
Kufanya ngoma video
Yeah.
Yaani kusimamia ili kulipa hizo gharama? Amna. Ni mimi mwenyewe niko tu na biashara zangu na watu ambao wanapenda mimi nifanye mziki.
na biashara zako.
Nimekuja studio, producer kamaindi flavor ambayo nimempa, naye ananipa mdundo wake, anaingiza vocal yangu, anafanya mixing, ananipa kabisa kazi, basi shughuli zinaenda.
Sawa, Rizo. Kuna Inawezekana ikawa muziki haulipi sana mpaka kuhakikisha upo serious nao unapofanya mitikasi mingine.
Muziki unalipa, lakini mimi naamini siku zote huwezi kufanya muziki tu hauna mishe nyingine, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa muziki wetu wa Tanga ambao jinsi ulivyo.
Bwana Dula anafanya muziki lakini anafanya mishe nyingine.
Sawa, hamna, amekwambia ana mishe nyingine ambazo anafanya mbali na muziki. Kwa hiyo huwezi kufanya muziki tu kwa sababu muziki wenyewe unahitaji gharama.
Yeah.
Huwezi kufanya video kama huna hela, huwezi kufanya audio kama huna hela. Kwa hiyo lazima una mishe nyingine ambazo zinakuingizia hela kufanya muziki.
Hauna watu ambao nao wanakushika, wanapenda muziki wako, wanakusababisha ufanye muziki?
Kama alivyomuongea mwenzangu mwanzo, tupo na management, ila kwa sasa kidogo management tuliunda, tumemaliza nao mkataba. Sasa hivi kila kitu tunafanya wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo lazima sisi tufanye hizo biashara za pembeni, mradi mziki mtu bana, mwaka huu tuachie nyimbo, mwezi huu tuachie nyimbo.
Right?
Tunakutana, anatoa chake kidogo, anatoa changu kidogo, tunafanya muziki. Kwa ndio ambapo sasa tunaendesha muziki wetu tofauti na mwanzo. Tunapiga simu tuchukue studio na nini hivyo.
Okay.
Kiuhalisia inaonekana Dula anatoa ngoma mara kwa mara, yeye binafsi mwenyewe binafsi kuliko wewe kivyako kama wewe. Kuna nyimbo yote ambayo umeitoa wewe peke yako?
Yaani ukiongelea hilo swala la Dula kuachia nyimbo, Dula kwanza kuachia nyimbo ilianza kuachia nyimbo Mja, ndio nyimbo yangu kwanza ambayo ilivuja. Na ndio kitu ambacho kilipelekea na ndio kitu
Ah, sasa ngoma zenu zote zinavuja.
Na muziki mzuri.
ambacho kilipelekea kundi kidogo kuyumba. Nafikiri ndio story
Kuvuja kwa ngoma.
kwa sababu
Na kipindi hiko zilivuja zote Solemba.
Unajua sisi ni pair. Afu tunapendana sana. Yaani tofauti na kwa sababu usione labda hatuko pamoja masaa yote kwa labda hatupendani. Si tunapendana. Yaani mimi tunawasiliana.
na tunawasiliana anytime.
Yaani mimi ukiniambia sijui nitafutie reason na shida naye dakika 0.
Dakika sifuri kumpata.
Lakini mtu mwingine yoyote yule atapata tabu sana kumpata Rizo.
Yeah. Inakuwa ni ngumu.
Kwa sasa mimi nilikuwa niko Zanzibar. Huyu amekuja Tanga.
Homeboy yuko Zanzibar.
Tena kuja Tanga amekuja na project ya kwetu sisi. Wimbo wetu fulani hivi, alisema haukuenda wimbo unaitwa Ndoto. Shika wimbo nenda kafanya promotion Tanga. Mimi nitafanya Zenji na Dar. Huyu bwana, sio studio nini mizuka ile. Ndo kawaida ukiwa katika mikataba na watu usiwe mtu wa kutembea studio mara kwa mara.
Alright.
Utavunja mikataba ya watu. Akaenda studio, akaenda akarekodi wimbo.
Pasi na kuambia uongozi.
Yaani mimi mwenyewe sijui wala sina hizo taarifa. Mimi napigiwa simu, kafanya nini ndugu yako? Na mimi sijui, natumiwa ule wimbo yani kabisa. Sikiliza.
Ilikuwa ni mizuka tu, yani
Unajua studio mkutano alijiachia nini?
Sasa nikampigia simu mwanangu, vipi mbona umezingua sasa na tumekubaliana hichi kitu kisiwepo sasa hivi, kwa sababu hii ndo sababu ya sisi kuanza kufanya kila mtu kazi, sababu kila mtu ana mangoma yake, yani ana mizuka yake, akiingia studio anajua afanye nini.
Yeah. Kwa hiyo akiingia akifanya hata ngoma ngapi anatoa, right?
Nikamwambia mwanangu, mimi mwenyewe naweza kuingia studio nikafanya hata nyimbo 6 kwa siku.
Kama umemind hivi.
Sasa
Ndio kitu ambacho kilifanya mimi
mpaka yani ndo sababu mpaka management ikaona watu kama vile wananishota akili yani.
okay.
Kwamba mbona mwenzio kafanya?
Mbona mwenzako kafanya, alafu mbona nyie hamko busy na hii kazi ya kundi, kila mtu anafanya kazi kivyake, sijui hivi na hivi.
Ushirikiano kama kwenye kundi ulikuwa labda ni mdogo sana yani
Kwa hiyo management kuanzia pale mimi nikapata stress sana.
kwa nini? Kwa nini bwana?
Kwa nini nakuwa hivi? Kaambia mimi siwezi kugombana na Rizo. Ni bora management iende tu, ifutike na ivunje mikataba kuliko mimi kugombana na Rizo, kwa sababu chemistry yetu ndio imefanya sisi tukajulikana
Na ndio ikafanya management ikaja.
na management ndio ikavutika na sisi tulivyokuwa tunafanya. Sasa leo eti ni mind mchizi kwa sababu eti karekodi nyimbo.
Inakuwa haukamu.
Kipaji cha mtu hakifungwi wala hakina gereza wala hakuna misingi eti ya kusema eti huyu mbinafsishe kipaji chake kwamba uwe nacho wewe. Ni chake, kapewa na Mungu, ni mali yake, kipata nafasi anatumia. Kwa hiyo akanambia, mwanangu Dula, nikwambie mimi sijafanya makusudi. Producer akaniforce tufanye just kama kupima tu uwezo, lakini ndio hivyo, unajua sisi tuna
Yaani sema kitu kizuri ambacho kilitokea, mimi niligundua mapema nilifanya kosa, nikabidi nimpigie simu ndugu yangu, nikajirudi na kumuomba msamaha, bana nilifanya makosa hivi na hivi na hivi.
Ukaamua ujirudi. Yeah.
Tusipoteze frame yetu ambayo tumetengeneza kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa, naomba turudi kundi kama kawaida. Ndio
Sasa hivi uko fresh na Mwandei. Yaani mnabonga fresh story nini?
so sana kama unajua kile kitu sisi hatukukifanya eti labda kiende kwa sababu kumkatisha tamaa.
Zamani.
kiki au nini
Sisi tuko kwa interview kama hivi, ile test basi
Na ukatesti kweli.
mimi nikatesti. Sasa kutesti, kumbe yule naye anakuwa na timing zake.
Ukachindua.
Kwamba mimi namtaka hapa Dula.
Ajaye.
Ajaye hapa. Sasa mimi nilipofanya vile tumekaa, mimi sina habari yani, nashangaa tu kina trend tayari.
Vijiklipu kwenye magroup.
Viclip vipi? Ndio maana kuona hata interview yenyewe ambayo tulifanya, nilimind yule mtangazaji nikamwambia usirushe interview.
Yeah. Na interview kubwa ni clip, lakini katoa tupe interview.
Achana na hizo habari.
Hicho kipande kinatosha, yani kabisa.
Kinatosha, achana na hizo habari.
Kwa hiyo mkaamua kuisusia interview.
Yaani usiachie interview.
Tukamwambia usipeleke popote, achana nao kwa sababu cha msingi kukipeleka kitu cha ajabu ajabu, kutafuta ugomvi ambao hauna msingi.
Alimwambia Mwandei anapiga ngoma za mashetani. Lakini
Hii ilitokea kwa ajili ya utani au
hiyo ilishapita, tusiongelee sana.
Tulikuwa tunajadili mziki.
Hiyo imeshapita, yani hapa na pale hivyo.
Tunajadili mziki. Nikaulizwa, wewe Dula unafanya mziki wa live. Hivi ule mziki anaofanya Mwandei ile ni live? Nikamwambia pale hakuna gita, hakuna solo, hakuna kinanda, hakuna drum, hakuna konga zile.
Yeah. Drums zipo zile.
Zile ni ngoma. Sasa mimi nikakamata pale ni ngoma.
Kuna drum na ngoma pale.
Sasa akakamata pale pale. Kokote kule alifuta akachukua ile ngoma ile.
Ishajua tofauti?
Sasa akachukua ile, lakini vizuri Mwandei ni mtu ambaye
Anamuelewa sana.
Unaelewa, yani alimaindi vitu ajue kuweka chini
hata kabla hajaimba zile nyimbo zake, mimi kwa katika interview zangu namtabiri sana.
Ngoma ya Mwandei gani ambayo unaielewa sana?
Mimi kusema kweli siwezi kuwa mnafiki bwana. Mimi nyimbo za Mwandei hasa ile Mnikome.
Nani kome? No.
Mziki wa Tanga ukichukulia kwa wanamziki kuna kitu kinaitwa convince power. Yaani kuna ushawishi upo ambao mwanamuziki binafsi hana wa kumshawishi Kashmiri ili amzungumzie, amvute karibu kwenye social network kama hivi, hakuna.
All right.
Yaani mbona Kashmiri yeye ndo anamface mtu. Njoo tufanye interview. Yaani utakuta benda interview yenyewe kapangiwa kila kitu pia hafiki. Sasa na muziki ni social. Sababu unachokifanya inabidi kiende kwa jamii.
Yeah.
Sasa unakuta hakuna ule ushawishi kama unasikia sijui hawa brother zetu ambao wamefanikiwa Alikiba, Diamond, unasikia mara huku sijui Penseli, sijui nini, sijui nini. Sasa na wale journalism si ndio wanavyoitwa eh? Wanapenda vile kwa sababu ndio story ambazo wao wanazitaka kuuza.
Wanazitaka kuuza.
Sasa unakuta Tanga hizo story hakuna. Na ndio maana hata pale tukiele zengo la Mwandei
Nikakiki kwa sababu ni kitu ambapo hamna, yani kumepoa sana
watu
Mara chache sana.
Tanga.
Basi tukae hapo hapo.
Yeah.
Wewe unadhani kwa hapo ulipoongelea kuhusiana na beef la hawa wasanii wakubwa linaweza likafisha muziki wa Bongo Flava pale mashabiki wanapotaka?
Ya kwa sababu hata biashara inavyoanza, yani kwa zile chemistry zile za biashara lazima ulete kitu tofauti ambacho mwenzio utamchallenge. Yaani mimi nitakapomwambia neno baya Kashmiri atamind tu.
Twende kwenye msanii. Kuna msanii kabisa unaona huyu jamaa anazingua, hayupo serious na muziki, anatoa maboko alafu anasumbua tu.
Anatoa boko
Wapo wasanii kibao mimi siwaelewi.
Kama nani?
Wa kwanza ya Ruai mimi simuelewi kabisa.
Kabisa.
Anacho simuelewi kabisa. Kwa msanii ambaye simuelewi.
Bwana Dula WAZENJI, hiyo ni comment ya Bwana Rizzi. Bwana Dula WAZENJI.
Mimi bwana, kusema ukweli, kwanza muda mwingi mimi huwa nasoma tu. Kwa hiyo kama nasoma huwa siangaliagi mtu kakosea wapi. Mimi ninachoangalia
au hufuatilii miziki ya wasanii wenzako?
mimi nikichukua simu yangu kuna nyimbo nyingi za wasanii yani sana sana, kwa sababu ili wa control na uwafanyie kitu ambacho kusikia wajue huyu mkubwa wetu, lazima wasikilize vizuri.
Watanga au sio?
Na ndio maana nikitoaga nyimbo au tukitoa nyimbo WAZENJI unaona kweli different na wao. Lakini kumsikia huyu kazingua, mimi nawaambiaga, lakini tukiwa studio.
Sema si wapo au
Wakiwa studio mimi nawaambia bwana akafute ile verse umezingua.
Umefanya vibaya.
Na akiitoa bila kunisikiliza namwambia hii nyimbo mbaya.
Sawa bwana, time inakwenda. Ukiwa una nyimbo yako umeshairekodi, au sio? Kuna watu watatu nakutajia, au utanipa comment. Nyimbo yako umeshairekodi. Kati ya watu wafuatao, Nasa, unafahamu vizuri.
Nasema kao.
Yeah. Akiwepo Arbabu, akiwepo Apoli, akiwepo na Dr. Lida. Mtu gani wa kwanza ambao utampa ngoma yako aisikilize na kukupa comment?
Nasa?
Arbabu, Dr. Lida, Apoli. Muongeze na Dr. John. Unajua wote kwa comment ambayo wengine wote comment zao itakuwa ovu tu.
Yaani watu wataja hapo hao watu vigogo sana yani.
Vigogo hapo wanajua. Yaani sema mmoja nishawahi kumsikilizisha nyimbo.
Sasa muangalie hivi
Nani? Mimi nataka uniambie nani ambao utampa hiyo airtime bwana brother, nimekuja ngoma yangu hapa, nimeona umuhimu wako, sikio lako naliamini kwenye muziki.
Fanye kitu hichi hapa hebu.
Arbabu.
Sababu. Safi sana. Hiyo ni kwa bwana Lula. Tuzetu bwana Rizo.
Mimi kama mimi nitampelekea Duda kwa sababu ni msanii ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game, kwa hiyo muziki anaelewa vizuri na pia naamini anaelewa kwenye muziki.
Leader.
Kwa nitampelekea msanii mwenzangu Aziz.
Okay. Hiyo haina mjadala tena. La mwisho la kuongea na Watanzania wa Wazenji Classic.
Watanzania pamoja na mafansi wetu, Wazenji ilikuwa na changamoto, lakini sasa hivi tunajitahidi kung'oa zile changamoto ili turudi tena kwenye nafasi yetu.
Narudi tena.
Alright.
Kwa sababu naona kelele mjini zimekuwa nyingi sana, nyingi.
Fujo zimekuwa nyingi sana.
Fujo za vipi sasa, za wasanii wengine au fujo za mashabiki zenu?
Kwa hiyo
Au zinajumuisha zote.
sasa
Wasanii, mashabiki,
wasanii, mashabiki, kwa sababu sisi
tumekuja kuchukua nafasi zetu kwa sababu tunaona tumeachia muda mrefu nafasi zetu, tunaona tuelewi, kuja tuchukue nafasi zetu wenyewe.
tumewaachia muda mrefu.
Bwana Rizo, cha mwisho cha kuongea?
Mimi cha kuongea ni mashabiki zetu waendelee kutusupport na wategemee kazi mpya, Mungu akipenda, nahisi wiki ijayo tuna release kazi mpya.
Inaitwa?
Naona mapema sana kuitaja mwanao.
Basi sawa.
Wazee wa kupigisha.
Si unajua senyo za kupigisha za kushangaa kile imekuja tu.
Tunaweza tukaongea hapa afu ikaenda ikafanyiwa, lakini Mungu akipenda, yani mpaka sasa hivi hapa tunaongea kwamba hiyo kazi
Ila Mungu akipenda wiki ijayo tuna release mpya.
Ina mpango.
yani ishamaliza hapo, ni video tu basi.
Na pia chengine wategemee sasa hivi kila audio na chupa, kila audio na chupa.
Mmejipanga biashara zenu.
Vizuri tu.
Mambo yanabadilika, mambo yanaenda kasi.
Huwezi kuishi bila business. Unajua maisha.
Okay, sawa bana. Hawa ni Wazenji Classic all the way kutoka Lavi Davi City, Excellent ya Thinkers TV.